Mradi huu umetusaidia kujua kanuni za barabarani. Wametupa ujasiri na kujua matumizi sahihi ya barabarani. Kwa pamoja tunawaahidi kwa elimu tupatia tutaipeleka kwa wenzetu na jamii kwa ujumla. Asanteni sana Amend, asanteni kwa kutujali.
Mradi huu wa Amend umetusaidia kwa namna moja ama nyingine kupunguza ajali za barabarani, kwa maana shule yetu iko katikati ya jiji pale, tumezungukwa na roundabout, yani ni sehemu mbaya sana, lakini tumeweza kutengeneza klabu.
Tunashukuru kwa hizo mahakama na clubs mbalimbali zilizoanzishwa shuleni. Hii elimu watakuwa nayo, sio kwamba itaishia tu pale darasani, watakuwa nayo na wataendelea kuiambukiza kwa watu wengine. Hata watakapokuwa wakubwa, basi watakuwa ni watumiaji wazuri wa vyombo vya usalama barabarani.
Mradi wa mahakama kifani ya watoto. Huu mradi, ndugu mgeni rasmi, nikwambie tu, mradi huu tuliubuni mwaka 2019 tulipokuwa tunaanza kazi yetu hapa Tanga, lakini tulipata mawazo haya baada ya kufanya tafiti na kuona wenzetu wanafanya nini huko. Tukaona mradi huu kwanza ni wa kipekee kwa sababu pamoja na kwamba una ubunifu, lakini kuhakikishie ndugu mgeni rasmi, tumekuta vijana huko mashuleni kwenye shule zetu za umma wana vipaji vikubwa mno. Dr. Mshinda, utashangaa vijana wana ujasiri, wana uwezo, na nadhani tuna wajibu wa kushika mkono na kuongezea ujuzi. Lakini klabu za usalama barabarani, na inspector hapa atazungumza pia, zina mchango mkubwa kwa sababu tunapanda mbegu ya usalama barabarani kwa vijana wetu wakiwa bado wadogo, ambao kesho ni madereva, kesho ni watumiaji wa barabara, na kesho watakuwa mbele kuhakikisha kwamba swala hili linasimamiwa vizuri. Na
Tumekuwa wakali kidogo upande wa wale wanaovunja sheria za barabarani. Ya kwanza ni fine notification kwa Kiingereza wanaita, lakini ya pili kubwa zaidi tumekaza sana kufungia leseni za madereva. Sasa hivi tumefunga leseni za madereva si chini ya 80 mpaka leo nafika kuanzia mwezi wa 6. Madereva 80 tumeshafungia leseni zao kabisa. Lakini jingine tunashukuru sana shirika la Amend pamoja na Botnar Foundation kwa kutoa elimu especially kwa watu wa bodaboda. Bodaboda hapo awali ilikuwa ni changamoto sana kwetu. Lakini nafikiri wao bwana walikuja na mbinu nyingine mbadala ambayo imekuwa ni nyepesi sana kwetu, mnaondoka, lakini at least imetuacha katika nafasi ambayo tutajivunia na sisi elimu. Sababu ukisema unakimbia kukamata kupiga faini haisaidii kitu, utapiga faini kila siku ya Mungu, lakini bila elimu yanakuwa ni yale yale. Lakini sasa at least ukita pale kituoni kwetu pale Mabao utakuta hata pikipiki ziko pale ni chache sana. Nazo za ambazo zinapatikana ni nyingi sana zile za ajali za bahati mbaya, lakini kufika pale pikipiki nyingi hakuna ajali sasa hivi, ni chache mno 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 mno. Lakini vile vile tunaendelea kujipanga vizuri kuimarisha vivuko vya watoto especially mashuleni asubuhi. Nafikiri kila shule inapata huduma ya polisi kuvusha wanafunzi asubuhi wanapoingia mashuleni. Na kama kuna hiyo huduma ipatikane kwenye shule yoyote, basi watu wasiliane ili angalau ile huduma hizo kupatikana kwenye kila shule huko ndani ya jiji la Tanga.
Sisi ni bodaboda, kidogo kuna elimu tulikuwa hatuna kuhusu barabarani, jinsi gani ya kujikinga na ajali, jinsi gani ya abiria wangu kufika naye salama. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, shirika la Amend Tanzania limetufuatilia likaona makosa, changamoto ambazo tunapitia kuepuka ulemavu, maana mambo ni mengi barabarani. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumepatiwa elimu kwa makosa ambayo nilikuwa nayo mimi binafsi, lakini baada ya kuingia darasani nashukuru yale makosa niliyarekebisha na nikawa vizuri, na sasa hivi naweza kumpatia mtu yoyote elimu kuhusiana na kitu gani nimejifunza katika shirika hili la Amend. Vitu kama vile yani usalama barabarani, alama zile za barabarani, kuna vitu tulikuwa hatujui kabisa jinsi gani ya kujikinga sisi wenyewe. Tulikuwa njiani tukiwa na hata trafiki tunakimbia kwa kujua kwa hatuko salama, lakini baada ya kupatiwa elimu tunashukuru sasa hivi tunazifuata taratibu zote. Shirika la Amend, elimu ambayo tumepatiwa imepunguza yani asilimia kubwa sana ya ajali barabarani, kwa sababu watu tulikuwa tunaendesha vyombo vya usafiri lakini kuna elimu hatukuwa nayo. Kwa mfano, Mtu anaendesha usafiri mfano pikipiki, yupo katika barabara na sehemu ni eneo la shule, mtu anaendesha kwa spidi anayotaka yeye bila kujali kama barabarani ipo alama imewekwa hapa ni spidi fulani.